Tunazungumzia kuhusiana masuala mazima ya usajili upande wa klabu ya Simba, lakini pia upande wa klabu ya Yanga. Sajili nyingi ambazo zimeweza kutambulishwa kwa upande wa Simba takriban 13 hivi mpaka hivi sasa ambavyo tunazungumza, lakini kama kawaida nipo na mashabiki. Kama unazikumbuka hizi sura vizuri, ni zile ambazo tuliweza kuzungumza nazo hapo awali. Huyu ni shabiki wa Simba. Bana, mambo vipi? Tukufahamu majina yako.
Poa poa, naitwa Lazaro Joseph Sima, ni shabiki wa Simba lialia.
Shabiki wa Simba lia lia. Tulizungumza kipindi kile, matarajio ni makubwa sana, pengine yale ambayo ulikuwa unayatarajia na sasa hivi sajili ambazo zimefanyika, unaona una matumaini?
Yaani wamepita mule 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 mule. Kama nilivyokuambia mwanzo, Simba Sport inasajili wachezaji kutokana na malengo ya klabu waliojiwekea. Hata wewe mwenyewe ukitazama, ndugu mwandishi, unaona sajili za wenzetu na sajili za kwetu. Wao wameenda, kuna Prince Dube, kuna Chama Clatous, nenda kaangalie age. Na ukija kwa wachezaji Simba waliosajili age, yani mchezaji mwenye umri mkubwa pale ni miaka 24 kwenye wote tuliotambulisha. Wengine wote ni 21, 19 mpaka 18 tunao. So far ukiangalia unaona nini malengo ya Simba Sport na nini malengo ya wenzetu. Ndio.
Kwa ni kwamba unasema kina Chama age go, umri umeenda.
Una malengo ya misimu mitatu, minne, mitano mbele. Wewe una klabu ya football, utakwenda kumsajili mchezaji kama Clatous Chota Chama au Prince Mpumelelo Dube? Utakwenda kumsajili wewe kama ungekuwa una klabu ya mpira yenye malengo ya sofa misimu mitatu mitano mbele, ungekwenda kumsajili mchezaji wa design kama ile? Ungekwenda kumsajili? Hauwezi kwenda kumsajili mchezaji mwenye miaka 35, 36 afu wewe una malengo ya misimu mitano mbele. Ndio maana sisi nimekwambia age kubwa ni 24. 24, 18, yani ukiangalia unaona, yani unaona so far kwa mimi kama shabiki wa Simba, hata msimu kesho tusipofanya vizuri nitakuwa sina pressure kwa kutokana na design ya wachezaji nilionao.
Ametoka kuzungumza hapa mshabiki wa Yanga akasema kwamba malengo kweli mnaweza mkawa nayo, ila aina ya usajili wa wachezaji ambao mmechukua ni kama mmeokota okota. Hata yeye akipewa jezi ya Simba hapo sasa hivi na rasta zake anaingia na anacheza fresh tu.
Cha kwanza kabisa, ngoja kwanza nimkate kauli. Ameshindwa kuchezea timu ya Chinga Sport, ataweza kucheza Simba? Alafu kingine kwenye kuokota, tukizungumzia kuokota kati ya sisi na wao, nitajie free agent wa Yanga wao walowasajili walowachukua, nitajie na free agent wa Simba. Simba tuna free agent mmoja wa kwao Yanga, Chama free agent, Mpumelelo Dube yule free agent wamemchukua akiwa na mgogoro na klabu yake. Nani walioenda kumlipia kesho wakachukua? Nani? Labda wewe yupo unamjua, walioenda wakalipa hela wakamsajili. Yupo nani? Nitajie wewe, labda mimi kumbukumbu zangu labda haziko sawa. Mimi sina free agent, free agent no mmoja. Mimi nina ma MVP tu na ma MVP wa kuwavunjia mkataba. Nimevunja mikataba, nimepeleka hela nikachukua wachezaji kwa sababu na malengo. Wenyewe wamechukua free agent, wanasema wanaboresha kikosi, unaboresha kikosi na free agent wenye miaka 36. Sidhani.
Sawa, Simba tunafahamu mnacheza kombe la shirikisho na mshindi kati ya Uhamiaji na timu ambayo itatoka kule Libya ndio ambayo mtaenda kukutana nayo. Unaiona wapi Simba kwenye kombe la shirikisho ukilinganisha na usajili ambao mmeweza kufanya?
Yaani ndugu mwandishi, katika mashabiki wa Simba ambao hawana pressure na msimu unaofuata, yani msimu kesho, ni mimi hapa. Kama tutafika nusu fainali au fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwangu itakuwa ni burudani. Wameniofa kitu ambacho hakikuwa nimekitegemea. Ila Simba ya msimu ule unaofuata 25 26, kama hawatafika huko watakuwa wameniangusha pakubwa sana. Simba ninaiona mimi ni ya 25 26, sio ya 24 25. 24 25 mimi nakwenda kutengeneza kikosi, nakwenda kutengeneza muunganiko. So far wakifika nusu finali au finali ya kombe la shirikisho watakuwa wameniofa kitu cha ziada.
Yeah.